Nyumba, akaenda akachukua unga ya NGO ile ya uji na kaa yellow yellow hivi. Hiyo time Mama Sendi amejifungua NGO, haikuwa kitambo sana. Moyo wangu nilisikia nikilia, maagano gani yenye ninafanya katikati na hawa watu? Huyu ananiletea vitu ambavyo ni vya umaskini. Mimi kanisa niko pale nafanya huduma ya Bwana. Why can my living God give me the food? Bwana, kwa nini uniache? Yesu, naomba usikie maombi yangu. Nikakuja nikapiga magoti hapa, nikamwambia Bwana, naomba. Nilikuwa peke yangu. Ilipofika jioni, tajiri akanipigia simu akaniambia, kuja, ile plani ya ile ghorofa imetoka, kuja upime, kesho muanze kazi. Nikaona Yesu amejibu maombi yangu, kwa sababu nilikuwa nimefanya uamuzi mbaya na nimemgeukia Bwana na nikaanza kumuona Bwana. Mtu aseme amen. Kuna maagano mengine lazima we mwenyewe uachane nayo. Wacha kusema tu ni hapo. Wewe unafanyisha kazi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka saa 3 ya usiku. Na umekaa hapo unasema nitafanyaje, nitaendaje? Nani alikwambia hauna njia? Nani alikwambia hauna njia? Njia ni Yesu. God will provide the way for you. Mungu haezi akakuacha, na njia itafunguliwa na milango zako zitainuliwa, na waliokuwa wanakucheka watashangaa, maana umesonga kiwango ingine. Kila mmoja sema amen. Mtu aseme amen. Maagano unayoyafanya na watu ulio nao, wanasema kwamba kwa wachungaji mwenye amechaguliwa, chunga sana wale watu wasije wakakuita wakakupatia sadaka, ukaenda ukakula ukafanya nao maagano. Watumishi wa Mungu wenye mko hapa, mtu anakuita pale, wewe ni mtumishi, wewe ni nabii, uko kwa nyumba ya mchawi, unarukaruka ndani hivi, ati roho amekushukia, ukidhani ya kwamba ati kuna kitu wengine watakupatia sadaka, utaenda kukula kwa nyumba yako na mwisho wako utaangamiza kizazi chako. Ndio maana unaona wachungaji wengi wasichana wao hawaoleki, vijana wao hawaoi, wengi ni walevi. Kwa sababu gani? Walienda wakaunganika na watu wabaya. Ujihadhari we mtumishi wa Mungu, you must be very careful. Usione tu watu wanakuita ati kuja uende uniombee. Mimi naulizanga wengi ati wananiambia ati tunataka ukuje twende tuombee mtu. Tuombee mtu aje akuje kanisani, sababu maagano yao siyajui. Maagano ya hii madhabahu ni watu wainuliwe, hata kama ni mchawi akifika hapa anga itabadilika. Mtu aseme amen. Sidhani kama nikisema nataka kwenda kuombea mtu ati nitabeba Emomera, Sinzia, Sherini, Nanzi, Mama Nosh, Lavenda, nani mwingine? Oh, Kanaiza, Pauline, Mama Church. Tutumie tu kwanza wale wenye wako na neema ya kiunabii. Mnafikia naweza enda nao watu peke yao, tumeenda nao kuombea watu. Sasa mimi ni mwanaume peke yangu, wanaume sijaona wenye wako na malaika wanashuka ndani mwao. Sijaona mwanaume mwenye ameniambia roho ameniambia kuna mambo fulani fulani. Bado. Sasa mimi peke yangu niko kwa wamama pale, na wakinirarua rarua, naanzia nishike miguu nipeleke juu hivi. Niambie pastor, unaona kwa shimo chenye kiko huko, nitasema nini? Na niachilie, sababu nikikasirisha roho ya Mungu si wataniua. Wataniua, si wadanganyi. Roho wa Bwana akikasirika na mimi, hawa wenye wanahudumu hawa ndio watatumika kunimaliza tu, si ati mtu mwingine. Sasa mimi tumeenda kwa nyumba ya mtu, tumeanza maombi pale. Hiyo nyumba iko na misingi za giza. Tukimaliza pale, hawa wapendwa wanakuja wanagonjeka. Na wakati mtu anagonjeka, remember this. Can you get my word? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe ni mtumishi wa Bwana na umegonjeka mahali fulani, unasikia kichwa inakuuma, tumbo inakuuma, mwili wako umejaa baridi, kuna kitu ndani mwako kimeguzwa.
Haka katoto kadogo kenye unakaona hapa, hawa watoto wadogo wenye wanaona hapa, ukianza kuona huyu mtoto anagonjeka, anagonjeka gonjeka, kuna kitu kimeingiwa ndani mwake ambacho ni cha kumaliza nyota yake ama maisha yake. Huyo mtoto anaweza pona na mwisho wake akakuwa mkebe ama akafariki. Ni wewe mwenyewe ufanye maagano haraka. That's why tunafanya personal dedication on the altar. Maandiko inasema kwamba kitu chochote kilichowekwa wakfu hakitakufa, bora kimewekwa wakfu kwa Bwana. Ndio maana ni vizuri uweke wakfu. Mtu aseme amen. Mtoto wetu anaitwa Kala kwa wapi? Kala, kuja kidogo tutumie. Alikuwa amenyolewa kanywele, mliona? Kameanza kumea. Oh, kameanza kumea. Mama yake alikuwa, mama ni tu ulikuwa unajua kweli? Na wewe uko na mtoto kwa nyumba. Hapana jua. Unaona kalikuwa kamenyolewa hapa. Kwani walimnyoa saa ngapi? Kuna mtu alipiga hodi. Sasa walikuwa wamenyoa, si unaona imeanza kumea. Kwa sababu tulirudisha hiyo roho haraka. Ni vizuri mtoto wako ukiamuka asubuhi ile ti kabla aende shule, unamwambia leta kichwa yako, angalia. Wakishachukua kitoto kama hiki kinaanza kugonjeka, kinakuwa kidhaifu. Sasa kama baadaye kikuwe president, kinaanza kubebea watu beba beba. Lazima shetani aeke kazi yake pale. Akitoa kilicho kizuri anakupatia kilicho kibaya. Kuna watu usiunganike nao, hata kama ni kwa ploti, usiseme huyu mtu ni mzuri na ni rafiki yangu nampenda. Kuna uwezekano huyo mtu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujifanya ati kila wakati ati kwa ploti ati wewe ni mzuri unapendwa. Unapendwa aje? Unapendwa na nani? Unakaa na watu kwa ploti, ukimalizana na yeye they start discussing about you. Wanasema anajifanya ana. Kwanza wakijua wewe ni mtumishi unaonanga kidogo. Unaona nimeleta huyu rafiki yangu umuombee. Alafu unaenda unaangalia kwa dirisha kama kuna mshirika anakuja. Nasema najua kanisa yetu. Sasa anyway, acha tu ni tuombe haraka haraka. Piga magoti. Piga magoti, piga magoti. Sasa wewe unaanza anakuja, nakemea shetani ambaye anasumbua sumbua huyu mtu. Nakama kwa jina Yesu. Nashika, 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 nashika. Alafu unazungusha Biblia juu yake, unampiga mpiga kwa mgongo, kwa mgongo, kwa kifua nini, inua mikono yako juu, shida iko wapi? Nasikia uko na shida huku, eh? Wakati naomba nasikia uko na shida huku. Unafanya fanya vituko ambavyo havina mwelekeo. Finally unakuwa mganga kwa sababu ulijiungiza kwa madhabahu maovu. Nasema Yesu akutetee leo hii. Ujijue mahali penye unaenda na watu unaokaa nao, ujihadhari na hao. Mtu aseme amen. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna uko fulani usijaribu. Watoto wetu wenye mnatamani kuoleka, boma zingine msiende. Usione tu gari hapo, fikirie ati umefaulu. Kuna uwezekano ile gari ni Illuminati ndio walileta. Sisemi gari ni mbaya, gari ni kitu mzuri, lakini kuna uwezekano Freemason ndio walileta hiyo gari, ama shosho wa boma, ama babu ya boma, yeye ndiye amemiliki madhabahu ya ukoo ya watu kama waitwa Wamaragoli, Watiriki wenye mko hapa, si mnajua wanaenda kutairi mwezi wa 8. Madhabahu itatesa watu, wamama watafanya vituko, watu watatembea bila nguo za ndani, sababu hiyo ndio madhabahu ya kwao. Hata kule kwetu hiyo madhabahu iko, watu wanatembea bila nguo za ndani wa mama, na wataenda kucheza limanga kwa barabara, na finally kuna watu watabeba nguo, watakuwa wenda azimu. Why? Yale madhabahu yanawatesa. Ni ukweli ama si ukweli? Na si kuna mtu anatamani aende kwa Watiriki? Ah, siko huko. Hata kwa Maragoli iko huko.
Na Watiriki ambao wameokoka.
Ona, Wale Watiriki ambao wameokoka mwezi wa 8, ukisikia wanaenda nyumbani, wokovu imeisha. Tunawajua, tulikuwa na manabii kama hao hapa. Walikuwa ikifika mwezi wa 8 wakasema tunaenda kufanya mambo yetu sasa, hatutakuwa kwa kanisa. Alikuwa anakuja, anafika hapo nje ananiambia saa hii siwezi ingia kanisani, na anakuanga nabii. Nilimwambia wewe ni nabii kwa kina nani? Sio kwa kanisa yetu. Hao. Na kuna mtu ako hapa tu. Unajua kuna watu wako hapa walienda kwa ndoa zao, walikuwa na vipawa mzuri, lakini baada ya kuoleka kipawa kiliisha. Ukweli ama uongo? Alikuwa na kipawa tena akiimba wimbo, amenituma niombe, amenituma nihubiri, Yesu ni mwema, Mungu wangu yu mwema. Wacha oleke. Wakisema si wimbo, nasikia si wimbo. Akiambia tu mama paipai imba, nasikia sitoki kwa hii kanisa tena. Ameniambia niimbe kwa sababu madhabahu aliyoingizwa ndani ni madhabahu ya uchawi. Anangojea usiku akarukaruke tu. Mtu aseme amen. Nasema ujiadhari. Ambia mwenzako jiadhari. Najua kuna mtu anasema mkitaka kuoana ndoa ni kwenda, lakini vizuri tena unauliza kijana, uko na gari na uko na shamba, uko na viatu, nguo za ndani uko nazo, uko na vikombe? Akikwambia niko navyo, tena we kijana muuliza msichana, na wewe uko na account, uko na pesa ndani? Kulika kuja aanzie kwako, yeye anataka ajipodoe za kwako na yeye hana kitu. Na ukifika huko wanakudanganya kuambia na kwenyu, utajipaka avocado kwa miguu ukirudi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue tunaenda wapi, by fire by power. Mtu aseme amen. Najua nakera mtu, lakini ulifanya a bad choice yenye Bwana hakutaka. Ndio maana unaona kwako watoto wanagonjeka, nyumba yako iko na shida, mahangaiko yamejaa. Tena unaambia watoto enda tu, afadhali uende kwa boma yenye iko na shida, huyo kijana ni wa shida, mtaishi tu. Nani alikuambia mkiwa na shida mtaishi? Nani alisema hiyo? Kwanza hiyo kitu naonanga watu wanasema ati huyo kijana inafaa uende kwa boma yenye iko na shida shida ndio uishi. Nisikuone hapa. Usikanyage hapa. Nasema usikanyage kwa sababu gani? Unafanya uamuzi mbaya. Shida na shida zitasaidiaje watu? Shida na shida. How can a problem help a problem? Can it? Inaweza kusaidia? How? Shida itasaidiaje shida? Wale watu wenye mnaishi kwa plot, tusalimiane wote tuseme amen. Kuna mtu aseme, sema amen. Unaishi kwa plot, hizo nyumba zote mnaombana unga, kiberiti, majani, chumvi, maji, makaa, sukari, nini. Hama, hama. Nakwambia anza kufanya kuhama. Ambia mwenzako tuhame, tuhame. Sema tuhame. Sema tuhame. Sema nitahama. Engine usipohama, kama ulikuja hapo na pesa kwa account, itaisha yote, kwa sababu ni madhabahu ya umaskini. Ukienda kwa plot yenye landlord anakuja kukuomba unga, ati atakurudishia, patie unga na umwambie usinirudishie na nisikuone hapa tena, sababu nimekulipa pesa yako. Mkemee. Kuna miroho ingine mkemee. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni wachawi, si ati wanakuomba watumie, wanakuomba waende wafanyie uchawi.
Wakae nyoka alama.
Haiwezekani. Inua mikono yako juu, sema haiwezekani. Sema haiwezekani. Natamani watoto wetu waende mbali by fire by power. Wabarikiwe by fire by power. Maisha yao yainuliwe by fire by power. Kama ni ndoa apate ndoa mzuri. Sema amen. Usione Chelewa. Your time is coming. God's time is the best. Usifanye uamuzi ambaye ni mbaya, lakini fanya uamuzi ulio mzuri mbele za Bwana. Mtu aseme amen. Hey. Si mtu aseme amen. Wakati vitu unaona vinakuendea kwa njia ambayo sio mzuri, fikiria kwa nini vitu vikuendee hivyo. Kwa nini ufanye uamuzi ambao sio mzuri? Kwa nini unaona njia zako haziendi salama? Kwa nini unaona kwamba haufiki penye unaenda? Uamuzi uliofanya, uamuzi. Na kama ulikuwa umeoleka hiyo time, anza kufanya upelelezi kwa bwana yako. Siku ingine nilikwambia amuka usiku, kama wewe ni mzee, angalia bibi yako. Ukiamuka upate kimefanya usingizi. Ukiita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hakiitiki kiseme hey, anza kujipanga, sababu haujui kesho wewe kama utaanza kwenda kule kwa giza. Ukimuuliza ulikuwa wapi, unasema hey, nimeota nimekuwa mbali, nimechinja watu, nimeroga watu. Usifikirie ni mambo ingine hayo madhabahu. Ulienda mahali pabaya. Wewe ni mzee, wewe ni bibi, amuka, angalia gumzee uone gumefura ni kama paipai, unaguita majina yake Albert, hakuwezi kukatigika mpaka uende nje ufungue jiko ufikiria gumesirai na urudi ukiangalie kukwambia kulikuwa kumeenda kutembea Tanzania. Anza kujipanga, ujue kwamba kuna shida iko pale, ni wewe ndio hujui. Hata kuna wachungaji ambao tunafanya bad choice, watu tunajiunga na watu ambao hawana mwelekeo, wale watu ambao sio wa kufaulu. Unaona, ukijiunga na mtu mwenye hajafaulu uko kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wamama hapa walipokuja kutembelea waume zao kazi ziliisha. Na kujua, ambie mwenzako ni wewe, mwambie ni wewe. Na kuna mama kwa hapa alikuwa anafanya kazi, akaingia kwa ndoa yake. Baada ya kuingia kwa ndoa, kazi ikaisha. What happened? Ulienda kwa boma ya giza. Ulikuwa unafanya biashara ukiwa peke yako kabla hujaoleka, kibanda unauza. Unataka mboga ya ngapi? Mtu anasema ya 30, mwingine 20, mwingine 50. Tangu uoleke Mama Noshi, unakata sukuma inajaa besheni, inafika jioni unachoma kama masagare, sababu imekosa wa kuchukua. Madhabahu ulioenda kujiunga ndani mwao, watu ambao uliunganika ndani mwao sio watu wazuri mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa jina la Yesu, sema amen. Kukula, kukula. Huwa nawaambia kukula kula. Hata mimi hiyo kitu siku hizi nikinunua vitu vya barabara sana, hii laini ai inaingia kwa tumbo, kabla haijaisha dakika 5 unakutana na mimi kwa barabara natembea hivi. Yaani naenda kwa choo kwa sababu sio jambo la kawaida. Nasikia kuna kitu inakuja kwamba haikuwa inastahili ikae hapo. Sio maduka zote za kununua. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia, sio mahali popote pa kununua chenye unatumia, sio mahali popote. Wachawi wanakujua na wanajua we kwa matendo yako na wanajua unaenda wapi. They always know you before you know them. Hao walikujua mapema. Unajua ule mtu mwenye anaendaga kungojea mtu kwa barabara, anataka kumnyang'anya kitu, yeye anakuonanga mapema, anajifichanga mahali kwa shimo, kwa giza, alafu wewe unatokelezea huko, uko na simu yako tena unatembea haraka sana. Mwisho wake unaona amebeba panga, piga magoti, unaishiwa nguvu, unaenda tu chini. Hata mwingine unazirai, unajikojolea, yeye hataki kujua makojoo yako, lakini anataka pesa yako, anachukua na anakuacha na makojoo yako hapo.
Mwisho wake watu wengine ndio watakuja kukuamusha, lakini simu imeenda, pesa zimeenda. Adui anakuona mapema kabla wewe hujamuona. Mtu aseme amen. Na kama wewe ni mtu uko hapo, wewe ni mama, utaanza kucontrol mabibi za vijana wako, ati sitaki huyu, nataka ule. Na huyo kijana wewe kwako kuna uchawi, ujihadhari, sababu watu wanafikanga umri mwingine wanaingia kwa uchawi, wanasababisha watoto wao wanateseka. Kama kuna mtu ananisikia sema amen. Sema tena amen. Kwa hivyo usipojihadhari, wewe utapatikana upande wa shetani, watoto wako watakuwa upande wa shetani. Nao sekta ya Mungu, Mungu ndio ufaulu, usipatikane upande huu, ukuwe always prayerly, prayerfully. Unaona, ukikuwa prayerfully kila wakati, wewe ni prayerful, wewe ni mwombezi, hauwezi ukajipata huku. Siku hizi hata tukisema watu tuanze kuomba, mtu anasimama tu hapa anaomba, na ukimforce sana, ukimwambia si uomba, anakasirika, anakuambia hata sitakuja, sitakuja Wednesday. Shida ni zako, problem ni zako. With the prayer belongs to you. Ukikataa kukuja, ukuje, shetani amekuotea. Ni rahisi mtoto wako kuoleka kwa mchawi, ni rahisi kijana wako kuoa kwa mchawi, ni rahisi kukopa kwa mchawi. Ndio maana mnaona vitu za wachawi zinameremeta, boma za watu wa giza zinameremeta. Ya Mkristo ng'ombe, ng'ombe ya Mkristo, ng'ombe ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Inua juu Bwana, utapata kiboko. Uone ng'ombe ya Mkristo. Najua nyinyi hamjajua hiyo maneno. Ng'ombe ya Mkristo hapa imeonyesha aro ni kama mapo ya Kenya pale ya kwenda hapa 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 pamekonda, hata hapa sijachora vizuri. Yaani imekonda kiwango ambacho hata ukipeleka kwa mtu unashindwa, na hii ni ng'ombe gani? Na ni ya grade. Ng'ombe inakula alafu inatoa maziwa vikombe ngapi? Moja. Na tena anakamua tu asubuhi peke yake kikombe moja, na ameokoka mpaka hata analetanga wachungaji kwa boma yake ushirika, wanakemea mbuzi hapa, mbuzi hey. Imekaa tu hivi, usingizi ikikuja iko kwa barabara nimelala, na wakati inalala inalala ikitingika tingika hivi, tena inatembea kidogo tena tena tingika tena kidogo kidogo hivi. Ng'ombe, mbuzi, Christians vitu zao, watoto wa Wakristo hapa unaweza mwaga maji ndani, unatembea tu hivi sasa, unashindwa shida iko, unaenda naenda kanisani kufanya nini? Kumwomba Mungu. Unaenda kuomba Mungu the way you are. Wacha watu tuanze kuabudu. Tuinue mikono juu, kila mtu ainue mikono juu. Inua tu mikono juu sasa. Tunataka kuabudu kama Wakristo. Umeinuliwa katika enzi yako. Alafu anajikuna kidogo, anajikuna, anajikuna kidogo, anasahau huko alikuwa anaabudu, anafanya wow. Yaani ako na njaa ya juzi, wacha apewe ugali, sahani itaisha, unashindwa ilienda wapi ugali? Kuna vitu vingine viko ndani mwake vimemaliza. Ulijiunga na watu wabaya. Natamani Yesu akuondolee hiyo roho kwa jina la Yesu.
Nasema hiyo kisirani kuondokee, madhabahu hayo ya kuondokee, laana hiyo kuondokee, changamoto hiyo kuondokee. Sema Jesus. Sikudanganyi, engine lazima ikuondokee ndio usonge mbele. Isipokuondokea hauwezi. Mimi nilishangaa bwana, Mkulisa anapika ugali sofi gorogoro moja na wako watoto wawili watatu na itaisha tena, atasanya ile inaitwa uncompletement zile zingine. Anasanya, anasanya. Akifanya hivi jinsi tunakunja hivi ugali, akifanya hivi fanya hivi, akafanya hivi mpaka atingiza aone imeshikamana. Inatoka iko kama hii tu, kama hii microphone. Unashindwa ameshika mogo, ni muhindi, ni ugali. Nilikuja kugundua ni sisi tulifanya uamuzi mbaya. Hata with our church ya Blessed Mission Church in Christ, niliona kuna mahali tulikosea kidogo, lakini hatungekuwa tuko jinsi tuko hivi. Ndio maana nasema tunaenda mbali kwa jina la Yesu. Wala ambao wamechelewa tuachane nao, sisi tuendelee kwenda mbali kwa jina la Yesu. Maana Yesu amesema ya kwamba atakayenifuata na kunikaribia, nami nitamkaribia na nitamuonyesha mambo makubwa na nitampatia mambo makubwa asiyoyaona na nitambariki mpaka mwisho wa macho yake. Mtu aseme amen. Usifanye uamuzi mbaya. Kuna njaa ilikuwa 1997, nyinyi hamkuwa mmezaliwa, mimi nilikuwa nimezaliwa. Sijui kwa Wabukusu ilikuwa, lakini sehemu yetu kwenda Kisumu huko ilikuwa hiyo njaa. Hiyo mtoto anafanya tu kwa maji, pa, pa, amesimama. Tulikuwa na taa ingine inaitwa koroboi. Ulikuwa umeshikako koroboi? Shikako, alafu kawa unasinzia. Alafu izimike. Mzazi anakupatia tu. Yep. Eh? Unajua wakati unasamba kofi mafuta inamwagika kidogo, na hiyo time umeinamisha youth leader hivi. Umeinamisha. Sasa mtoto mwingine mwenye anakuchukia kwa nyumba, siku kuanga na watoto wanachukiana kidogo wakiwa wadogo. Sasa unaona tu praise imezimika. Senti kuja, senti kuja, senti kuja. Tap. Haikuwa rahisi. Ile enzi yetu. Kuna ingine nilisikia sijui iliitwa Tambenza 2000. Mtu anakuja tu na ugali, hata usimame hapo. Hata ufanye, hata usirai, hata usirai, hata usirai. Unazirai kivyako. Watu wanakuangalia wanasema zirai ukufe tu. Na kwa matanga yenyu hata umbwa zenye hazikuangi yege zitakuja. Sababu ni wakati wa njaa. Unaona wanyama wenye sio wa kawaida kwa matanga. Nyoka wanakuja kutembea kwa matanga sababu wamesikia mafuta ikinuka. Sio rahisi. Hiyo njaa nilisikia ile ya Sabalala na ingine nilisikia ilikuwa inaitwa Gorogoro, si ndio? Sijui ilikuwa mwaka gani huko. Wanasemanga 84. Hiyo sikuwa nimezaliwa. Wanasema pusi ilikula miwa. Pusi zilikula miwa. Ulikuwa unapata pusi na umbwa. Umbwa iko kwa miwa. Umefanya wewe toka hapo. Na natoke na wewe, mimi niko na njaa. Umbwa inakukemea. Ukifanya uamuzi mbaya, shida zitakupata. Mimi sisi wakati wetu, Teresa kuja. Teresa kuja. Teresa kuja. Sisi liga kama ya kina Teresa hatukuvaanga nguo. Ukweli ama si ukweli? Boni kuja. Sasa kama hii hauvai nguo, we ni mtoto. Kama hii unavaa nguo kadogo kanafika hapa, hata tumbo hata kitovu inaonekana, lakini kanafika hapa. Sasa kama junior, sasa ndio unavaa nguo karefu hivi, lakini suruali haku. Sisi kwa choo upatikana umeenda na longi. Ay. Huyo ni nani? Junior. Kuja umeenda na longi kwa choo, unataka nguo kwa choo.
Sasa ulikuwa unatolea tu longu kwa nyumba, unaenda tu kwa choo bure. Ndio sasa umeshatoka kwa choo, hatuna kako chini. Kama umeshatoka kwa choo, ndio sasa Elias anakushika kwa nyazi. Sasa ndio watakukurutia chini, wanakuambia inama, wanaangalia bado, tena unarudi chini, tena unainuliwa, tena wanakusukuma mpaka mbali, na nyazi hainge kukata, vijiti hainge kudunga, sababu ya shida yenye ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipitia changamoto zenye sio za kawaida. Mimi tisho nimekuja kuiona. Siku nyingine nikatafuta matawi mengine, kumbe iko na dudu manyoa. Unajipitisha unapata dudu manyoa iko. Unasikia ai mama wai, unapita mbio. Ukifika kwa nyumba mama anakuambia inama, unainama, wanakupaka mafuta ya taa hapo na vitu inaendelea. Au uende hospitali. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Maagano tunayoyafanya ni maagano aina gani? Hata tukisema tupatikane kwa kanisa tuje kwa maombi, wewe unakuja kwa prayer, unafanya maagano gani na Bwana? Maagano ndio jambo la kipekee lenye Yesu anataka tufanye nalo tukiwa katika madhabahu haya. Nataka tufanye maagano yaliyo mazuri, maagano itakayoleta baraka kwa maisha yetu, maagano itakayotufanya tufaulu ndani ya maisha. Peperusha bendera ya Bwana na useme amen. Sema tena amen. Kama umesikia hilo neno sema amen. Uanze kujiangalia. Kama wewe haukusoma, hakikisha watoto wako wamesoma. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia, kama haukusoma, uhakikishe watoto wako wamesoma kwa jina la Yesu. Halo, usisome kukosa kusoma ati wewe sasa umeokoka, roho wako kwa hapa. Umeweka misalaba hata penye hakuna. Kwa vitabu za watoto umepiga msalaba mbele na nyuma. Mwiko umeweka msalaba. Vikombe umeweka msalaba nyuma. Onyesha kwamba ni ya mwokovu. Mpaka hata nguo zingine za ndani umeweka. Sasa unajua, uache mchezo bwana. Msalaba sio ati kila mahali. Tunakubaliana. Hata ulimi yako basi chora itoke tu wokovu. Huwezi weka kila mahali. Ati kila mahali wewe umeokoka, kila mahali. Umeenda kwa kazi ya mjengo, umevaa nguo zimeraruka raruka. Wewe tena uko na Biblia. Watu wanafanya kazi, baadaye upige plasta, wewe umeweka Biblia yako hapa. Napiga kwa jina la Yesu kwa nchi. Unasambaza mchanga kwa ukuta. Watu wakikuona wanaona ona mwenda azimu. Na umejikaza unaongea kwa ndimi. Wachana na hiyo vitu. Wachana na hiyo. Hebu kwako na adabu kiasi. Kuna sekta nyingine usijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na roho ndani, sababu Biblia mchawi atabeba, mganga atabeba. Ukikuwa na roho hiyo ndani mwako, utembee na hiyo roho, utafaulu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio wasichana wanapotezanga maisha yao. Umepata bwana ambaye anataka kukuoa, unamwambia wacha nikuombee kwanza. Sasa amesimama hapo kwa barabara, unaingia kwa maombi. Sasa Lavenda anaombea sasa mzee mwenye amepata. Baba mwenye uwezo na mamlaka, we thank you for this evening. Umenifanya nimekutana na my boy fresh. So Mungu naomba tu, oh hallelujah. Hey, Sandra ni nani my boyfriend? Sandra ni nani? Umeanza vituko. Umeanza kuuliza mzee Sandra ni nani? Bwana anaangalia huyu Sandra. Anakuuliza nani? Sandra. Sandra. Ah, wewe ni kama hutaki kuoleka. Nasikia kwa nini unabishana na roho wa Mungu? Sandra. Tena unaendelea, oh, naijulikane kwamba huko wewe hauwahi nificha Bwana, hujai nificha. Unaniambianga ya ukweli. Hey! Shu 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 shu.
Esther. Esther ni nani? Boy, girlfriend for girlfriend. Eh? Bwana atakuacha hapo na roho yako ingali inakusumbua sumbua ha? Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani wangu? Ujinga hapana, nimekataa kabisa. Upumbavu hapana, nimekataa kabisa. Majivuno hapana, nimekataa kabisa. Ujinga wote hapana, nimekataa. Kila mmoja aseme amen. Uangalie usije ukatengwa. Hata wenye mnafanya biashara wakina Ann, wakina Cynthia, sio makastoma wote. Wewe ni nabii, customer akikuja unataka umtolee unabii. Yeye amekuja kununua mboga na wewe umeanza unabii hapo, ati unataka mboga ya ngapi? Sawa. Hey. Unakatakata. Hey. Malaika namba 20 to control yourself. Hey. Who? Grace. Mama yako anaitwa nani? Na anakuangalia na mama yangu anaitwa Majibe. Na Grace ni nani? Grace ni jirani. Oh, mjihadhari na wewe Grace. Unaendelea. Ni vidole hazijakatwa, inafaa zikatwe, tuache ukimbie huko. Hauna nafasi na vitu unaovifanya. Lazima ukuwe mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wote wa kutolea unabii. Hata hapa malaika wananiambia sio watu wote wa kuwekea nini? Lakini wewe kwa nyumba zote Odhiambo. Baba, na ijulikane kwamba upo. Nakemea madhabahu yote. Ameno kuma kwa jina la Yesu. Mtu akiangalia majirani anasema ndio mwendawazimu amekuja kwa nyumba sasa jana oh. Sio watu wote wa kuwekea mkono. Ujiadhari. Sio nyumba zote za kwenda na kukula kula. Ujiadhari. Sio watu wote watakupatia sadaka na kuweka kwa mfuko. Ujiadhari. Sio watu wote wa kufanya nao urafiki. Ujiadhari. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imeangusha makanisa zetu, ndio imeangusha sehemu ya Bwana, ndio imesababisha watu wametusiwa. Natamani mimi Mungu anibariki nisidanganye mtu kwa jina la Yesu. Anasema ubarikiwe usidanganye mtu kwa jina la Yesu. Unajua ndio mchungaji Sofia ameanza kuombea watu akichukua ni njaa. Hakuna kitu kingine. Na mwisho wake anakupatia Biblia, eka sadaka yako hapa. Sadaka inawekwa kwa Biblia. Kufanya nini? Si sadaka inawekwa, sijaona mahali penye wameandika ati sadaka iwekwe wapi? Imeandikwa kweli? Wanasema sadaka na ipelekwe madhabahuni. That's why breaking the altar. Mwingine alipigia mama fulani simu akanipigia, ati uko wapi? Akasema niko kwa nyumba. Nakuja tayarisha sadaka ya kuvunja madhabahu, nakuja kuvunja madhabahu kwako. Wewe nani alikuambia unavunjia mtu madhabahu kwake kwa nyumba? Nani alisema? Hiyo nyumba ndio iko na shida. Hiyo nyumba ndio iko na mvurugano. Mzee amepiga mama, macho imefura. Unaenda kujidanganyisha hapo, unavunja madhabahu gani hiyo? Stephen alisema kwake walikula kuku jogoo ya 1500 au 200, chapati mifuko 2 ama 4, plus inaitwaje ile simsim kilo 1. Baada huyo mchungaji angeambia Stephen, Stephen, mimi niko na njaa, sijakula kuku. Mimi nikiona njaa sina waitishanga nawaambia sina, mimi mnipatie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeenda kweli kwa Stephen, Stephen huyu. Sasa wewe unaona Stephen hana bibi, nimeenda kukula zake. Bado ungemwambia nitaka nioleke kwako siku moja, nikule alafu nitarudi kwangu. Watu waache mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Sio siku Stephen angekuwa kwa na bibi. Sasa angeendelea na Stephen na maisha. Sababu Stephen anajua kulinda bibi. Kwa hivyo kama huyo mama ni nabii na hana mzee, na ameenda kupiga kwa Stephen kuku, akapiga kwa Stephen ngano, Akapika chapati, mchele, ugali. Si alikuwa kwa bibi huko na waendelee na wakuja tuwaombee, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia neno sema amen. Naomba ujiadhari na marafiki zako, usije ukafanya maagano na watu wabaya, hata kama ni wachungaji. Usione tu mchungaji yote unasema huyu naona ni mzuri. Hapana, ongelesha Bwana, usijichanganye na hao. Vitu vyako havitarudi jinsi vimekuwa in Jesus name. Naomba usimame na umwambie tu Bwana jambo. Simama tu, simama, simama. Ona mtu alikuwa analala, Bwana simama na umwambie Bwana jambo. Na watu walikuwa hapa sijui walienda wapi, na tunafundishana kitu cha maana zaidi. Asiongea na Bwana jambo, kila mmoja ongea na Bwana. Fungua mdomo yako Bwana. Asha, kuna watu ambao walienda nje. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Baba mwenye uwezo na mamlaka, naomba hii neno limpate mtu ajue watu wanaokaa na hao, asije akafanya uamuzi mbaya akajipata ameoleka mahali pabovu. Naomba amani juu ya maisha yake, umtetee na umpiganie, tusije tukakufa katika shida, lakini maisha yetu tufurahie. Utuondolee damu ya ukoo ambayo inatuandama, damu uliyoikataa, madhabahu uliyoikataa. Yesu katuondolee, maana unaweza. Kwa jina la Yesu sema amen. Mtu aseme amen. Aya, inua mikono yako juu tumwimbie Bwana kidogo. Inua mikono juu hivi. Aya, peleka hivi. Inasema amina, amina. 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 Hatuweze kucheza kidogo. Pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Cheza kidogo bwana, twende. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Inua mikono yako juu. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Shangwe na vigelegele. Twende, twende. Ona huyu jinsi anacheza Bwana, cheza kidogo Bwana. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Twende mikono juu. Twende, twende. Twende, ona hivi Bwana. Twende, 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 twende. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama Yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Nataka uchezee Yesu mpaka uone kweli nimemchezea Bwana. Twende, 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 twende. We, hiyo ndio kucheza kwako kwa mwisho kabisa Stephen. Unataka bibi kweli? Jikaze bwana. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Oh, pale Kalvari yote yamekwisha. Tena, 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 tena. Kweli paradiso baba tutafika, sema paradiso, sema baba paradiso, sema baba paradiso, sema. Haya, mikono juu, nataka tuseme tunaenda. Odhiambo nipate. Twende. Wewe pate bwana, tutakupiga. Sema paradiso, sema Baba paradiso, sema kweli paradiso, sema Baba paradiso, sema Baba paradiso, sema Baba paradiso, sema na Baba paradiso, sema kweli paradiso, sema Baba paradiso, sema Baba paradiso, sema Baba paradiso, sema. Shangwe na vigelegele. Cheza, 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 cheza. Ruka, ruka. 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 Shangwe na vigelegele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, ananipenda wa uzima wa milele. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Haya, nataka uchukue kitambaa. Chukua kitambaa, chukua kitambaa. Nataka uzungushe kama una. Tumia hata nguo ya mtu bwana, bora upeperushe Bwana. Haya, na unaenda kama mimi. Twende, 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 twende. Tunaenda huko hivi. Tunaenda huko. Tunaenda huko. Tunaenda. Twende. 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 Ah, twende. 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 Imba, imba, imba. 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 Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Eh!
Sasa inapepea. Oh, bendera yake Bwana sasa inapepea. Oh, bendera yake Bwana sasa inapepea. Haya, eka chini. Eka kwa kiketi kitambaa yako. Haya, mikono hivi. Wewe mama nganita hapa chini hivi. Oh, hapa sawa. Ngine hapa sawa. Mikono hivi. Tunaanza huko. Twende. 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 Ona mjinga huko. Twende. Huyo. Twende. Shetani nitakusema, kwa baba nitakusema. Oh, shetani nitakusema, kwa baba nitakusema. Oh, shetani nitakusema, kwa baba nitakusema. Haya, vunjika miguu bwana. Teremuka, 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 teremuka. Ah! Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele. Angalia mwenzako, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Haya. Nataka umwambie Yesu anakupenda. Ah. Twende. Cheza. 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 Enjo jikaze bwana, nakununulia switi. Hey, bwana jikaze nakununulia switi. Jikazeni bwana. Jikaze pale. Twende. Haya, nataka tukimbie kidogo tu. Anza mbio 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 mbio. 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 Shangwe na vigelegele. Haya, rudi kwa position yako sasa. Haya, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Na wamama wataimba sema. Funga macho yako na uamini Yesu. Paradiso ni mahali pa kubarikiwa. Ilifunuliwa watu wananunua magari, watu wanaenda ng'ambo, watu wanapanda ndege, matajiri wanakopesha watu pesa, na watu walikuwa watu wenye wako hapa. Natamani awe ni wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Just believe in Jesus name. Na wamama wataimba sema, na maisha yao wataimba sema, na vijana wataimba leo, na wamama wataimba wote, na wazee wataimba wote. 1 2 3 4. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Baba uonekane, maana unastahili. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, na wote tuseme